Linawekwa sawa tukio letu, tayari amekwisha kukata utepe wetu na katiba yetu sasa inakwenda kuanza rasmi na inakabidhiwa kwa mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi anapokea katiba namna hiyo, na naamini anasema sasa yuko tayari kuisimamia na kuitetea katiba ya timu yetu ya Pamba.
Pamba inafika hapa. Kwa hiyo mimi leo niwapongeze pia wajumbe wa bodi, ndugu yangu Mneki Jamal Babu Wazira na wenzako wote mlioteuliwa, mmepata heshima kubwa sana. Mtumie heshima hii mlioipata kuendeleza Pamba ifike pale ambapo inatakiwa kufika. Lakini mimi kama mwenyekiti wa Pamba niseme tu kwamba nitasimamia katiba, kanuni na sheria ambazo zinaongoza Pamba. Tutashirikiana na viongozi na bodi tuone kwamba Pamba inafika pale tulipo. Na sasa mimi nadhani tunaanza kazi rasmi. Kama gari lilikuwa lina mafuta sasa limewekewa, tutafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Kamati zitakaa, zitakuwa na mwenyekiti na katibu na mitasari itaandikwa kusaini. Kuanzia sasa tufuate utaratibu mzuri. Lakini nirudie tena kupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli hatuna cha kukulipa, lakini Mungu atakulipa. Sisi tunajua umefanya kazi gani. Nisichukue maneno mengi sana, lakini zaidi hapo nawashukuruni wote sana. Mungu awabariki sana.
Leo sio siku kubwa ya kuwa na maneno mengi, na sisi kazi yetu kubwa sasa inaanza rasmi, na leo kupata nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa bodi hii hakika ni jambo kubwa ambalo limekuwa likisubiriwa na wananchi tukiwa katika sehemu ya uwakilishi wa wananchi, na nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana wewe kwa kuwa moja ya vielelezo vikubwa na kufungua njia hii. Hatimaye timu ya Pamba leo imeenda kupata taswira mpya ya kuweza kusimama na kuingia katika ligi kuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbali ya shukrani hizi pia sambamba na hili nashukuru sana baraza letu la madiwani na naibu meya na wote ambao tumeshiriki pamoja kuhakikisha kwamba timu hii ya Pamba inakuwa milki ya halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini inakuwa ni timu ya wananchi. Na dhamira kubwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeongelea swala la michezo, na sisi tukasema kwamba mkoa wa Mwanza sasa unaenda kupata timu, na ni kuahidi tu kwamba mimi na wajumbe wenzangu wa bodi tutaenda kuisimamia timu hii vilivyo vizuri na kuhakikisha kwamba burudani hii ambao wana Mwanza walikuwa wameikosa kwa muda mrefu ikaendelee kuwepo kwa muda mrefu na sio kuingia na kutoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tu kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ambayo yamekasimiwa katika katiba hii na tutaenda kuisimamia ipasavyo. Nashukuru sana, asante kwa kunisikiliza.